70% ya taka zinazozalishwa majumbani ni taka ambazo zinazooza. Kwa hizo zinaweka mazingira mazuri ya kubadilisha changamoto ya taka kuwa fursa, kama tumeona pale kwenye uzalishaji wa mbolea, lakini uzalishaji wa chakula kwa ajili ya mifugo. Chakula cha mifugo ni ghali sana, na protini inayotokana na mchakato ule pale ni very high quality protein, ni protini ambayo ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo Tanzania kama nchi nyingi ambazo zinazoendelea, taka ni changamoto. Taka zipo za aina mbalimbali, hizo zinazooza, zipo za plastiki, zipo za chuma, zipo za mashambani.
Taka zinazooza zinazalisha maji, pia zinazalisha nzi, nzi ambao ni athari kwa binadamu. Pia zinazalisha, zikiweza kuoza vizuri, unakuta zinazalisha gesi ambayo inaitwa methane, ambayo ile inawasha taka zingine, zinazalisha moshi mkubwa kwenye maeneo, zinajiwasha zenyewe. Kwa hiyo hizo ni athari ambazo zinazotokana kwenye hizi taka zinazooza.
Kuna sababu ya kuweza kujaa, zipo fursa na mbinu mbalimbali ambazo kufanya. Ukiangalia hapo nje tumeweza kuonyesha jinsi gani hizi taka oza ambazo zinaweza zikateketezwa, lakini bado tukapata protini, tukaweza hicho chakula ambacho tayari wale wameweza kula hao wadudu tayari ni protini ambazo zinaweza kupata chakula cha mifugo, kuku, samaki, wanyama. Hii ni fursa.
Kwa kiwango kikubwa swala la taka linasaidia kwenye usafishaji wa mazingira moja kwa moja, kwa sababu taka ambazo zinaenea na kama zinafanyiwa urejelezwaji, yani kufanya recycling, zinapunguza kwa kiasi kikubwa ile hewa ambayo inaenda, hewa ya sumu inaenda kwenye, I mean, sumu inaenda kwenye hewa pamoja na ardhi yetu ambayo inaenda kuhusika kwenye maji moja kwa moja. Kwa hiyo fursa kama hii Watanzania lazima tujitokeze kwa pamoja, tuhakikishe tunapambana kwenye kuzigeuza taka kuwa fursa.